Hey, bwana Zari the Boss Lady amekuja kuibua mazito tena kupitia sakata ambalo linaendelea la Diamond Platnumz. Zari amekuja kupigilia msumari na kuonyesha kweli ndugu yetu huwa hapandi, hasimamishi mpaka apigwe kidole. Huyu ni mwanamke ambaye amemzalia watoto wawili Diamond Platnumz. Sasa nikukumbushe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana, nikukaribishe pia niseme shukrani sana kwa wewe ambaye umekuja kwa mara ya kwanza, lakini wewe ambaye umerudi kwenye chaneli hii kwa mara ya pili na kupa shukrani za dhati na hongera sana. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza na kuomba chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. E bwana, Zari the Boss Lady, mwanamke mwenye watoto wawili wa Diamond Platnumz, ameibua mazito huku akisema kuwa Diamond Platnumz huwa asimamishi mpaka apigwe kidole. Hizi ni tuhuma nzito ambazo zinaleta na mwenza wake au mzazi wake, mzazi mwenzake Diamond Platnumz ambaye alifanikiwa kuzaa naye watoto wawili. Sasa wengi kupitia mitandao ya kijamii wamemjia juu Zari huku wakisema kuwa kwa nini aseme hivyo na wakati ana watoto wawili. Sasa wengi wakasema mtu yoyote ambaye hawezi kusimamisha mpaka apigwe kidole huwa hana uwezo wa kupata au kuzalisha watoto. Sasa na wewe mfuatiliaji, kabla tujaenda mbele, naomba ukomenti hapo useme, je, ni kweli mwanaume ambaye anapigwa mpaka apigwe stata ndio asimamishe, ni kweli huwa hapati watoto? Hiki kilikuwa ni kichombezo, lakini ni makubwa zaidi ambayo unaenda kuyajua. Pia nikukumbushe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umerudi tena kwa mara nyingine, umekuwa ni mwanafamilia. Hey, issue imeanza hivi. Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram alianza kuposti vijembe huku akisema kimeumana, akiandika maneno mengi ya Kiingereza ambayo wengi walikuwa hawayajui. Sasa baada ya kufanyiwa interview na moja ya channel au moja ya media huko nchini Afrika Kusini, yani South Africa, ameweka wazi huku akisema kuwa kweli Diamond Platnumz vitendo ambavyo vimekuwa vikizungumzwa hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali ni vya uhakika kabisa, kwani ameishi naye kwa kipindi cha takribani miaka 4. Hayo yote yanayozungumzwa ni kweli kwamba huwa haiwi rahisi yeye kupanda, yani yeye kufaidi lile tendo bila kupigwa vidole, yani mpaka waanze apigwe vidole. Watoto wa mjini wanasema kupigwa stata. Sasa haya yamewezekanaje? Mzazi mwenzie amemsema kwa nini? Hebu tulia, kaa nikuelekeze kila kitu mwanzo tu mwisho, A to Z. Sasa lakini kumbuka unavyo sit back na kurelax, yani unavokaa na kurelax, hakikisha umesubscribe kabisa kwenye hii channel ili uweze kupata mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea town. Zari the Boss Lady, mwanamama mwenye mapesa mengi huko nchini Uganda, lakini kwa sasa anaishi South Africa, mwenye watoto wa Diamond Platnumz wawili, amethibitisha hilo kwamba bwana, huenda ikawa haya ambayo yanazungumzwa ni ya kweli. Sasa kama watu wa karibu kabisa ambao wanakubali kama kinachozungumzwa ni cha kweli, wewe na mimi ni nani hata tukatae? Sasa ninachotaka kusema hapa ni kwamba ishu ambayo inaendelea, labda nikukumbushe kwa wewe ambaye hujajua, nikurudishe nyuma kidogo. Ishu ambayo inaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ni ishu ya Diamond Platnumz. Sasa ishu ya Diamond Platnumz kivipi? Ishu ya Diamond Platnumz pamoja na P Diddy ambayo imetrend sana kwenye mitandao, ambayo ilikuwa inasema kwamba huyu P Diddy amefanya vitendo vichafu, vitendo vya ovyo kwa Diamond Platnumz. Wengi wakawa wanaona huenda ikawa ni uongo, huenda ikawa ni sio ukweli. Sasa maneno yao au kujitetea kwao kumekuwa kukikinzana, yaani yeye pamoja na Lukamba ambaye alienda pamoja na meneja wake Babu Tale, maneno yao yamekuwa yakikinzana kwa sababu Babu Tale anasema aliwahi, walivyoenda walienda kuangalia movie chumbani, lakini Lukamba amekanusha kwamba walivyoitwa kwenda chumbani hawakwenda. Sasa Wakawa watu wamebaki katika sitofahamu, yani mbaki njia panda, hawajui nini sasa ukweli ni upi, uongo ni upi. Lukamba anasema hiki, Babu Tale anasema hiki, lakini kwa upande wa Diamond alikuwa hajafunguka chochote, yeye aliendelea tu kutupia show zake na kufanya mambo yake mengine. Sasa mke wake wa zamani huyu namaanisha Zari the Boss Lady amefunguka vitu vikubwa sana ambavyo vitakufanya wewe uone kile ambacho kinaendelea hivi sasa, yani kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni cha ukweli kabisa. Sasa nini ambacho kimezungumzwa zaidi ya haya ambayo ninasema? Hebu tulia, sit back, relax, endelea kuangalia hapa na ukumbuke kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu na chaneli yetu, au utayaona maneno ambayo hayo yameandikwa subscribe, na ukiyabonyeza itatokea alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa chaneli hii, kwa kuwa hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea town. Zari ana watoto wawili ambao hao watoto ni wa Diamond Platnumz, lakini jumla ya watoto wake ni watatu. Sasa kwa mtu mzima kama Zari kusema hivi lazima achukuliwe serious, kwa kuwa huyu siye mtu ambaye angetaka kumchafua mzazi mwenzie pasipokuwa na sababu. Pengine kuna sababu kubwa ambayo imemfanya akawa hivi, japo kuna baadhi ya watu wanasema pengine yeye ana wivu kwa Zuchu, kwa nini Diamond sasa hivi awe na Zuchu, lakini hilo silo. Lakini kilicho ukweli kiliopo mbele ya hapa ni kwamba Zari amefichua mambo maovu mazito sana ya kuongelewa ambayo yanaendelea kwenye ukurasa mbalimbali za Kiinstagram, ukurasa za YouTube ambazo zimekuwa zikisema kuwa Diamond Platnumz amekuwa hivi. Lakini kilichowashangaza wengi ni kwamba kwa nini siku za nyuma Diamond Platnumz alikuwa anavaa vikuku. Hiki ni kitu ambacho kiliwaacha watu midomo wazi huku wakibaki katika sintofahamu. Inakuwaje mwanaume anavaa vikuku? Itakumbuka kuwa mila na desturi za Kitanzania, mila na desturi za Kiafrika haturuhusu wanawake au wanaume kuvaa vikuku. Ukivaa vikuku kwa mwanamke unakuwa unaashiria au kupeleka ujumbe au kutangaza biashara fulani ambayo wengi wanaijua. Sasa wewe mfuatiliaji, naomba ukomenti hapo chini useme kuvaa vikuku kwa mwanaume ni inaruhusiwa au inapelekea ujumbe gani? Sasa iliwashtusha wengi baada ya kumuona Diamond Platnumz amevaa vikuku miguuni. Wengine wakasema urembo, wengine wakasema hivi, ili mradi hivi na vile. Lakini sasa ukweli umekuja kupigiliwa misumari na Zari the Boss Lady kwamba bwana, kweli Diamond Platnumz sio riziki kwa kuwa hawezi kufanya bila kubustiwa. Sasa wewe wa mtoto wa mjini ambao unajua kubustiwa maana yake nini, hebu komenti hapo chini useme wewe unaona hiyo kubustiwa iko na maana gani. Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambao hujasubscribe, umetoka nchini Kenya, nchini Uganda, nchini Tanzania, kote duniani unataka kusubscribe, bonyeza maneno haya ili tuwe tunakusogezea habari mbalimbali ambazo zinakuwa zina trendi hapa town. Okay, sasa ninasema kwa sasa sina la ziada, ila ninakukumbusha tu kwa wewe ambaye umesubscribe kwamba hujapoteza kitu. Hii ni sehemu sahihi kabisa.